Akisoma hukumu hiyo leo katika mahakama ya hakimu mkazi Musoma, Hakimu Stanley Mwakiaba amesema mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo mnamo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2020, huku akijua kufanya hivyo ni kutenda kosa kinyume cha sheria kifungu namba 154 kifungu kidogo cha kwanza a sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Mwakiaba amesema kuwa tukio lilitendeka nyumbani kwa mshtakiwa huyo, ambapo kijana huyo alikuwa ametumwa na wazazi wake kwenda kuangalia mchungaji wa mifugo machungani, ndipo wakati anarudi akaitwa na mzee huyo kwa kumwahidi kumpatia chakula. Kijana huyo aliingia ndani ya nyumba mshtakiwa huyo na kufanyiwa kitendo hicho, ambapo kijana huyo alitafuta msaada wa kupiga kelele, lakini mshtakiwa huyo alimziba mdomo na kuendelea kumfanyia kitendo hicho cha kikatili. Hakimu Mwakiaba aliendelea kueleza kuwa baada ya tukio hilo kumalizika, kijana huyo alirudi nyumbani kwao na kuwaeleza wazazi wake kitendo alichofanyiwa na mzee Kiagwa, na wazazi wake walienda katika ofisi za serikali ya kijiji na baadaye polisi walifika na kumkamata mzee huyo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma imeridhishwa pasi na shaka yoyote na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri, ikiwepo vipimo vya daktari pamoja na mlalamikaji kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama hiyo. Mshtakiwa huyo alipewa nafasi ya kujitetea mahakamani hapo, lakini yeye aliomba mahakama hiyo kurudia vipimo vya hospitali kwa kijana huyo na kudai kuwa hakutenda kosa hilo. Mshtakiwa huyo pia alikuwa hana wakili mahakamani hapo, na upande wa shahidi alikuwa na mtoto wake wa kike, ambapo alieleza mahakama hiyo kuwa hafahamu lolote juu ya shtaka hilo. Mwendesha mashtaka wa serikali wakili mwandamizi Monica Okorola aliomba mahakama hiyo kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa huyo ili iwe fundisho kwake na jamii nzima, pia kwa watu wanaofikiria kufanya makosa kama hayo katika jamii. Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.